Kuchengua. Eyo danga.
Kama nataka mpige mwenda nao ama vitu vangu aviregeshe.
Majina yako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Chege.
Kijana, kijana, kijana. Kijana. Umewe. Huyo msichana ni danga.
Danga kweli huyo.
Majini yangu anasema huyo msichana ni danga. Kwa nini ukawa danga kijana? Kwa nini? Kwa nini?
Mambo ya Facebook tena umeona mtu vizuri wewe vile alivyojipodoa ukaingia naye kwenye game, kumbe mambo ni haya sasa.
Sawa.
Sasa nitavipata vitu vangu.
Ondoa shaka, nitakusaidia kijana. Nitakusaidia. Shika hii. Nuia shida zako zote. Sema matatizo yako yote. Kapembe na Mzimile, Kapembe na Mzimile.
Sasa wewe ndapi?
Ninakuja. Ninakuja.
Sasa wewe waje ndio vitu vangu utavipata ama?
Kapembe na Mzimile, Kapembe na Mzimile, Kapembe na.
Kapembe ana nini tena? Halo.
Shangazi.
Niambie kuna nini?
Hapa Kilingeni leo kumekuja kijana anaitwa Chege.
Chege. Yuataka nini?
Anasema kuna danga hapo kwako limemwibia.
We, si wajua hao ni watoto wangu. Na wakienda kudanga ndio hizo pesa nakuletea. Kwa hivyo lazima uwalinde.
Kwa hiyo nabandika yeye.
Sasa huyo mpige jini la Boko Haramu. Ikiwezekana mpe uchizi kabisa.
Sawa sawa, lakini ujue tutamalizana mimi nawe, sawa?
Ah, hiyo kama kawa kama dawa. Baadaye basi. Oh. Chege hata sijui anatafuta nini.
Kijana, nimekuja na majini yangu yote. Sema Tawire.
Tawire.
Jini la kwanza Al-Shabaab. Sema Tawire.
Tawire.
Jini la pili Al-Qaida. Sema Kapembe na Mzimile.
Kapembe na Mzimbire.
Jini la tatu Boko Haram. Sema Tawire.
Ah, utanichokesha bana. Tere tere hizo za nini? Suzu niambie tu muoneshe.
Unataka tiba ama utabishana na mganga Kapembe? Jini la nne Boko Haram. Jini la tano Wasafi. Jini la sita Tanga Tanga. Na jini kubwa zaidi ya yote, jini Danga. Danga, Danga, Danga.
Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo.
Yeah. Kwa hayo majini yote niliyokutajia, ungependa tufanye kazi na jini gani?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Sawa kabisa. Ngoja naongee na mizimu yangu kidogo. Kauja kauche mizimu. Kapembe na Mzimile.
Kapembe na mzimile, kaucha kaucha mzimu. Kapembe na mzimile, kapembe na mzimile, kaucha kaucha mzimu. Mizimu yangu imekukubalia. Acha nikutengenezee dawa. Shika naye kijana. Hiyo dawa inafaa ufukize ndani ya rumu yako, na hii inafaa iwe kwa mvungu ama uilalie chini ya pilo.
Sasa kwa mfungo wakati naibia vitu vyote mimi mfungo uko wapi sasa?
Sasa ikiwa wewe huwezi weka kwa mvungu, iweke ndani ya boksa na ulale nayo hadi kesho mchana kabla hakujaadhiniwa, maana jini Alshabab alifanya hiyo mida hiyo. Haya maji uende kwenye makutano. Kapembe na mzimile, kapembe na mzimile, kapembe na mzimile.
Sasa hili jini ama nini sasa hili? Mbona sielewi?
Ukifika kwenye makutano, osha uso. Kapembe na mzimile, kapembe na mzimile, kapembe na mzimile, alafu unakunywa mara tatu.
Sawa.
Tayari matatizo yako yote yatakuwa yamekwisha. Liyobaki, kilichobaki, fungu langu, fungu langu.
Sina cash hapa mimi. Labda uweke namba zako hapa nikutumie. Weka namba zako hapa.
Kapembe kijana, hii simu hii mwachie mganga Kapembe atumie.
Hii ndio ofisi yangu sasa hiyo, ungekuachia itakuwaje alafu?
Kuna majini wasafi, nimekutajia jini wasafi.
Sikiliza wewe, nipe simu nikutumie pesa yako, sio mambo ya mjini Wasafi.
Jini wasafi limependa hii simu, iache hapa. Shida zako zote zitakuwa zimekwisha, unaweza enda.
Vile vile bado sijachoka naye, ingawa mwaona tabu, ingawa je kwangu ila mumtie, kumwepuka si dharubu. La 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 na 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 la la la.
Ma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi chai?
Mshiba usingizi?
Kiasi ma. Za.
Ushashiba usingizi?
Kiasi tu.
Jino la meno lishakupiga? Wataka chai? Wewe mtoto wa kike ama wa kiume?
Maana sana kuna sasa kuleta maisha gani sana mamangu? Ingekuwa ni Jamali hapa, ingekuwa ushafanya hivi, ushakwenda hivi, ushapita hivi, ushampikia chai.
Jamani mtoto wa kike.
Sasa lakini ma, kwani mimi kwani ninakosea wapi mamangu?
Nisikize, fanya hivi, rudi kule kwenye kitanda nakuletea breakfast on bed. Sawa?
Mama wapenda sana, mimi huwa unipendi, mimi najua ni unipendi ma.
Ni asubuhi Saida. Saida ni asubuhi, usinichafue roho. Kwa hisani yako. Potea.
Mimi
Atoka bwana Saida.
oh, unapenda kunionea bana.
Shenzi, mtoto mbaya kama nini. Tendekezwa na babake tu. Na adabu sana. Mimi kae nioshe vyombo, mpikie chai, chai. Ushashiba mausingizi zako huko. Mimi nilorauka si mwanamke. Pumbavu wewe. Ukusa kazi, mimi nifanye kazi yote, nioshe vyombo, nifanye kila kitu alafu chai. Natisha chai mimi wewe. Adabu sana. La la li la li la li la. Ha, nani tena? Hii namba mpya ya nani tena? Hello? Wa alaikum salam.
Naam, ndio mimi. Ndio mimi Farida. Na wewe ni nani mwenzangu? Faisal. Faisal yupi? Ati nini? Faisal, nani akupa namba yangu ya simu? Nakuuliza nani amekupa namba yangu ya simu? Hizo habari ulizosikia ni sawa kweli. Namuozesha ndio. Faisal tafadhali, Faisal tafadhali nakuomba. Usiniharibie ndoa yangu Faisal, kwa hisani yako. Faisal. Sawa. Sawa. Wapi? Sawa, nishakusikia sawa. Yaani unataka kuniharibia Faisal? Sawa, nimekusikia. Unataka kuniharibia ndoa yangu. Kwani nimekosea wapi mimi? Mzee Konge akijua mimi nafanyaje? Kwani hata kuniharibia mambo yangu? Kwani hata kunivunja nyumba yangu? Kwanza nani anampa namba yangu ya simu?
Hello, niambie mrembo, mambo?
Hello. Poa, sijui.
Safi tu, umeamkaje?
Poa mzima, alhamdulillah, sijui wewe.
Mashallah, mashallah, nafurahi kusikia hivyo. Samahani, nina ombi, sijui kama naweza kubalika,
Ombi gani tena?
sijui kama leo naweza kuwa na muda kwa ajili yangu angalau tuonane
Inawezekana lakini inategemea na wakati wako.
majira ya mchana hivi kuanzia saa 5 mpaka kuendelea.
Okay, sawa. Ila ni wapi na tutapatana vipi?
Hata usijali, ni surprise ya. Kwa hiyo wewe niambie wapi nikufuate alafu tutaenda.
Sawa basi tutapatana stage ama nitakuinform tu kwa text.
Okay, poa, bye. Take care.
Same to you.
Nguo gani, nguo gani, nguo gani? Nishajua.
Mwanangu Muna, nakuona una raha.
Ah, mamangu. Niache.
Nakuona umezama katika dimbwi la mapenzi. Mwanangu, hivi mwataka muondoke muniache upweke? Upweke unauma.
Ule umetoka kunipa dua, maneno mazuri, sijaondoka. Uso umejaa huzuni kiasi hicho.
Tuyaache mwanangu. Ila tu nataka nikupe usia wangu. Nisikilize kwa makini. Nipe mashikio yako. Manake Waarabu wasema usiwe mgumu sana wala usiwe majimaji. Uwe kati kwa kati. Sije ukenda ukajiachia huko. Ujue ukijiachia Muna, ndoa hakuna. Wanaume ni wale wale. Usijifanye rahisi kama wataka ndoa. Sawa mwanangu Muna?
Sawa mama, nimekuelewa. Na pia tambua na kuheshimu sana. Japokuwa mimi ni danga kweli, lakini kuna mahali, kuna mwisho. Nadhani mwisho wangu ni huu mamangu. Siwezi na aibu ambazo tumezipata hapa na pale, siwezi kuzifanya tena.
Sawa mwanangu.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo mamangu.
Nilikuwa kuna kazi nafanya, lakini kuna kitu na sound nilikuwa nakuja kuchukua. Nilikuwa nakuja kufuraha, ndio inabidi nikupe maili matatu. Acha mimi niende, sawa?
Sawa mama, acha nijipumzishe.
Karibu sawa baba.
Sukari iko sawa. Kuna bajia ukupika basi.
Kwa na haraka haraka. Bora usimpate hiyo viazi na sambusa, kesho ndakufanyia bajia. Sawa?
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salam.
Ah. Ma, ana tamu kunibakishia chai.
Napika vikombe hivi yangu na mme wangu.
Hii si haki, tunaonyeshana unyonge sasa.
Ukitaka chai ingia jikoni, eh? Kuna gesi, kuna mafuta, kuna kila kitu. Kapike mwenyewe chai.
Saida mwanangu, si wewe ndo ukajipikia chai, wacha uvivu huo.
La, baba leo nkoko upande wa mama.
Ulikuwa unataka kutete wewe, usifu adabu.
Sasa mimi pia munihesabu kwenye chai, mbona mwapika vikombe viwili peke yenu?
Kapike.
Sasa
Wewe. Unamwona tabia yake ya kuoza hii.
Lakini sasa yote mbele nawe, kwani kupika chai kidogo?
Lale mpaka masaa 4 mtoto wa kike wewe. Mimi nimpikie chai. Sawa hivyo unavyofanya.
Kwani kuongeza maji tu ungefanyika nini? Lakini naye pia muangalie.
Huyu Faisal anataka nini lakini? Hata kuniharibia ndoa yangu mimi? Faisal? Faisal yupi? Ati nini? Faisal nani akupa namba yangu ya simu? Nataka kuja hapa nyumbani. Siri yangu mimi itafichuka. Taumbuka mimi Farida. Basi ndio hivyo dadangu. Shaona.
Nashukuru kwanza. Chai iko nzuri.
Naitia kamdalasini kwa mbali.
Nakiona na vijipilipili manga na tangawizi mbichi kidogo.
Sima jua mambo yangu tena.
Kama kawaida yako dada, nakujua habari zako.
Ah, basi nilikuwa nakuita hivi.
Bismillah.
Ni kuhusu mwana wetu Jamali. Unajua mwana wetu ashakuwa mkubwa tena. Shazungumza na babake. Namwambia nataka jiko tena. Ama waonaje dadangu?
Ndio hivyo hivyo, hata mimi
Naam.
huko niliko kwangu nilikuwa nasubiri simu kutoka kwenu unipe habari nzuri za Jamali, kwa Jamali huku ataka kuposa, lakini naona kimya.
Naam. Ashapata. Lakini kumleta hajamleta. Amsifia mtoto mzuri ana nywele mpaka hapa. Hata sielewi.
Hapo hapo. Msichana huyo ni yupi? Atoka wapi?
Ajuaje? Ndo namwambia amlete nyumbani nimuone. Anaambia anampata mtaa wakati.
Kati ipi dadangu? Wajua mama yake ni nani, babake ni nani?
Sasa sijui mtaa wakati gani huko dadangu tena.
Jamani, sio kuna tuokotea okotea wanawake wasioeleweka. Maanake ulimwengu huu umegeuka, watu wanaodangadanga wako wengi katika ulimwengu huu tulionao. Asia kuna tuokotea okotea jidanga katuletea ndani ya nyumba.
Dadangu, kweli unaosema.
Umesikia? Mtoto mpaka tumwangalie, kenda posa wapi, wazazi wake nkina nani, tabia zao ni vipi. Sio tukurupuke tu hapa,
Ndio maana nikakuita dadangu unisaidie kwa hili jambo.
maanake tukikurupuka tutapata tabu, mtama tutaita muhama, tutajuta hapa. Harusi tutaifanya kwa shangwe na vigelegele, lakini itakuja tutokea puani. Siku mbili na kipande, talaka ngija ngija, mzigo kichwani.
Hapana. Lazima nimkomeshe. Hiyo ni lazima nitamkomesha huyu mwanamume. Hey.
Habibti, Habibti, mbona uko kwenye dimbwi la mawazo?
Naam, naam, naam mume wangu. Namwaza Saida. Hii tabia hata sijui ataiacha lini. Ndio nawaza hivyo.
Lakini si mwana wetu, si tushamzoea. Na nini?
Kunywa chai, kunywa chai mume wangu, kunywa chai.
Na wewe mbona uli basi umalize?
Sija mimi nala, kunywa chai baba.
Mimi nakuona kama huko sawa.
Kula, kula, kula baba, kula.
Bado tu.
Nishamaliza mama. Mama, unaonaje mwanao nilivyodamshi?
Mungu kaumba. Mama nimezaa.
Tasema mama kama mama.
Basi malizia malizia mwanangu.
Mama ndo shamaliza hivi. Unajua tena sina time.
Hebu nionyeshe ulichorithi kwa bibi. Maanake mimi nahangaika na shepu yangu ya mnazi.
Hichi mama.
Ah, kidogo mwanangu, hebu danga.
Sijakifanya hivi. Ha! Taka ya hapa.
Utaniua.
Basi mama yatosha kwa sasa hivi. Wacha niondoke.
Haya, malizia basi.
Asalamu alaykum.
Wewe na ubishi.
Ah, majini yangu ameniambia mko peke yenu.
Majini hayo kuyo.
Kuyo hiyo kuyo.
Mama, masalamu.
Ah, mwanangu.
Naombe mwanao nende salama, rudi salama.
Ah, mwanangu ndo aenda. Subiri kwanza nikutambulishe. Huyu ndiye Mzimle. Kapembe wa Mzimle. Huyu ndo gwiji wa magwiji. Wasikia mwanangu? Huyu ndiye mganga maarufu.
Kapembe wa Mzimile mwenyewe.
Ndo mganga? Ah, ndo dadi.
Hafanye uende yankuwa hayo. Hanenda, hanenda. Hebu nenda.
Ma, hivi viatu zangu vyo.
Unini wewe?
Marwani.
Maruani gani hayo?
Alafu inao ni nipi?
Utakufajua vifua vya watu mwanangu huyu.
Hehe. Like mother, like daughter.
Hebu niambie kazi yangu ishafanyika kama bado?
Kuhusu kazi, kazi yako iko tayari. Yaani ulivyoniona hapa ni nkuja tumalizane, tuiende kama tulivyoelewana.
Sasa tumalizane kivipi?
Unajua ile kazi kuwa safi mpaka tukoleze dawa. Nimekuja tukoleze.
Kukoleza tu. Unakukoleza mwana mengine. Haya, jitayarishe na mimi najiandaa.
Kapembe na Mzimile.
Pake jamani.
Naam. Ha. Mpendeza mke wangu.
Asante. Pendeza gani? Kuna wewe?
Hata ninakutamani.
Usijali mambo madogo hayo. Nakwambia naenda kuonana na dada Aminita na mazungumzo naye kidogo.
Ah, sawa. Lakini wewe wajua mimi niko nyumbani leo, ndio wapanga safari kutoka hivi.
Najua kama uko nyumbani. Ndio maana ninachukua hii fursa nende nikamalizane naye tuzungumze, nije nikuangalie nawe mume wangu.
Sawa basi. Una wasiwasi.
Ah, hii simu yangu iko?
Simu yako.
Asante mume wangu. Naje? Sitochelewa eh? Sawa.
Sawa. Usichelewe wewe.
Sichelewi.
Ulivyopendeza. Fanya wivu sijui kaenda kachukuliwa tu huko bwana. Maana yake wewe ukaa nyumbani leo ujienjoy na mumeo, ukienda kazini akwambia oh, usende, ukiwa nyumbani wao watengeza safari. Wanawake na watatu hawaeleweki. Ah, acha niendelee boli langu.
Kwema.
Namuona Chege hali yake hapa si nzuri mama.
Mimi namjua Chege.
Mwanangu yu wapi?
Mimi nishakwambia nitamvunja maguu sasa.
Watakunrithisha mkoba.
Lazima uwe chizi kama Chege. Akankuoe wewe mke wangu.
Ione hiyo namba kama kituo cha polisi. Umenisikia?
Mua nikaanze maisha yangu mapya ya udangaji.
Mimi najua wapi nitakapopata.
Utapata wapi?
Mama ngoja usiwe na pressure.
Litakuchengua. Eyo danga.